Zigo na mwamba mmoja alipata upofu wa ghafla, lakini baada ya muda mwamba alijikuta amepona. Ila cha kushangaza ni kwamba mwamba aliendelea kuzuga kama kipofu ili aweze kujua tabia za mke wake. Sasa kabla tujaendelea, mimi nakukumbusha usahau kupita pale YouTube na kusubscribe ili wa kwanza kupata movie zetu. Okay, sawa, tuanze. Picha yetu inaanza kimuonyesha mshikaji wa kuitwa Chazi. Huyu mshikaji amesumbuliwa na upofu kwa muda mrefu sana, lakini kwa sasa amepona. Sasa mwamba akiwa ametulia zake sebleni, ghafla mke wake anarudi kutoka kazini, lakini raundi hii binti anarudi na mshikaji mwingine. Sasa binti akiwa haelewi jambo lolote lile kwamba mwamba amepona, ndipo anaamua kumdanganya mume wake na kusema ameongozana na Mike ambaye ni mfanyakazi mwenzake, lakini ukweli ni kwamba huyu Mike sio mfanyakazi mwenzake, ila huyu Mike ni mchepuko. Sasa bidada kwa sababu alikuwa anajua huenda Chazi hajui chochote kile kinachoendelea, lakini mwamba alikuwa anaona kila kitu, lakini ameamua kuvunga tu. Na baada ya muda Jack pamoja na Mike wanaingia zao chumbani kujivinjari na kumwacha Chazi akiwa zake sebleni. Sasa Chazi akiwa zake sebleni huku akiwa na mawazo sana, ghafla Ana ambaye ni mfanyakazi wake anakuja na kumuita bosi wake ili wakale chakula, lakini Chazi anaonekana kutokuwa na furaha kabisa, jambo ambalo lilimfanya Ana apate mawazo sana, maana hakutegemea kumuona bosi wake katika hali hii. Na Ana ilibidi amlazimishe sana bosi wake ikiwezekana ale chakula, maana ni muda mrefu sana mwamba hajapata chakula. Hasa Chazi baada ya kuona amelazimishwa kwa muda mrefu sana na binti, ndipo anakubali na kumsikiliza Ana. Lakini huku upande wa pili Jack pamoja na Mike wakiwa zao chumbani, ghafla wanasikia mlango unagongwa na binti anastuka na kwenda mlangoni ili ajue ni nani anayegonga mlango, lakini bahati mbaya sana anafika pale anakutana na Chazi ambaye ni mume wake. Binti alijikuta anapata mawazo sana baada ya kumkuta mume wake mlangoni, maana halisi amewasanukia na amesikia kila kitu alichokuwa anazungumza, lakini mwamba anazuga na kujifanya hajasikia jambo lolote lile. Sasa Jack baada ya kuona mume wake anatembea peke yake ili hali ni kipofu, ndipo anaamua kwenda kuzungumza na Ana ili ajue kwa nini amwacha mume wake atembee peke yake kutokana na hali aliyokuwa nayo. Sasa Ana alijitetea sana kwa Jacqueline na kusema alikuwa bize sana na kazi na hakujua kama bosi wake ametoka, maana alimwacha sebleni. Sasa Ana baada ya kujieleza kwa muda mrefu sana, lakini Jackie hataki kusikia jambo lolote lile, ndipo anaamua kumfokea Ana na kusema hataki kuona jambo hili kijirudia, na endapo akishindwa kufanya kazi umndani ni bora aondoke kabisa. Sasa Ana ikabidi awe mpole tu na kumsikiliza Jacqueline. Sasa baada ya muda mfupi mwamba wa kuitwa Charles akiwa ametulia zake sebleni, ghafla Jackie anakuja kumwaga mume wake na kumwambia anataka msindikize Mike, na mwamba anamruhusu mke wake, huku binti akiwa hajui jambo lolote lile kwamba mwamba anaelewa kila kitu kinachoendelea. Lakini siku ikapita na Loi Jackie anamwaga mume wake na kumwambia anaenda kazini, lakini atachelewa sana kurudi, na mwamba anastuka sana baada ya kusikia kwamba mke wake atachelewa kurudi, maana leo hii ni siku ambayo mshikaji inabidi aende hospitali na mtu anayetakiwa kumpeleka ni mke wake. Lakini Jackie anampinga kabisa mume wake na kusema hilo jambo litakuwa gumu, maana yeye anataka awahi kazini, hivyo Ana ndio itabidi ampeleke. Sasa mwamba ilibidi amuombe sana Jacqueline ikiwezekana awahi kurudi kazini ili ampeleke hospitali, lakini binti hataki kabisa kumsikiliza mume wake. Sasa wakiwa wanaendelea na mazungumzo, ghafla Ana anatokea na kumwambia Jacqueline kwamba ni vyema angekula kwanza msosi ndio aende kazini, ila bidada kwa sababu alikuwa ampendi kabisa Ana, ndipo anaamua kumjibu ovyo na kumwambia hawezi kabisa kula chakula hicho, maana anahitaji kuwahi kazini. Na baada ya maneno hayo Jacqueline anamwaga mume wake na kuondoka. Na baada ya muda mfupi Chazi akiwa zake nyumbani na Louis anatembelewa na mshikaji mmoja ambaye ni mfanyakazi wake wa ofisini, na mwamba anamwambia bosi wake kwamba amemletea dokumenti ambazo ni muhimu sana kuwa nazo, na jamaa anamkabidhi bosi wake dokumenti huku akiamini mwamba hawezi kuzisoma maana mwamba ni kipofu. Lakini cha ajabu ni kwamba Chazi anapokea dokumenti hizo na kumwahidi atazipitia, na mshikaji aliondoka na kumwacha Chazi akiwa anaendelea kuzipitia dokumenti hizo. Sasa mwamba akiwa anaendelea kupitia dokumenti, ghafla anasikia mlango unafunguliwa. Sasa mwamba ikabidi aangushe karatasi na kurudi kwenye hali yake ya kawaida, maana hataki mtu yoyote yule ajue kwamba yeye amepona. Sasa Ana anaingia ndani na kumkuta bosi wake akiwa anahangaika, ndipo anamsaidia bosi wake kuokota dokumenti hizo, lakini anamuuliza hizi dokumenti zimetoka wapi, na mwamba anamdanganya Ana na kusema yeye mwenyewe hajui, ila alipokuwa anatafuta mti wake ndipo akajikuta ameangusha karatasi hizi, na binti anamsikiliza bosi wake na kuondoka. Lakini baada ya muda kusogea, Chazi akiwa yupo zake sebleni amelala, ghafla mke wake anarudi kutoka kazini, na kama kawaida yake binti hajarudi peke yake, amerudi na Mike. Na binti baada ya kufika sebleni anakuta mume wake amelala, na binti alimwamsha sana Chazi, lakini Chazi hakuamka. Ndipo anaamua kwenda zao chumbani, ila mwamba alikuwa hajalala wala nini, alikuwa anazuga tu ili ajue nini kinachoendelea kati ya mke wake pamoja na Mike. Lakini huku upande wa pili Ana akiwa yupo nyumbani anakoishi, ghafla mwenye nyumba anakuja kuchukua kodi yake, maana anamdai ubinti kwa muda mrefu sana. Asa binti kwa sababu alikuwa hana pesa yoyote ile, ndipo anaamua kumdanganya mwenye nyumba na kumwambia anaomba amvumilie mpaka mwisho wa wiki atakuwa ameipata hiyo pesa. Na mwamba anamsikiliza binti na kumwahidi kwamba kufikia wiki ijayo kama hajapata hiyo pesa itabidi aondoke tu ndani. Lakini humu ndani Ana haishi peke yake, ila anaishi na mpenzi wake. Ndipo anaamua kumfuata mwamba na kumwambia inabidi wafanye juu chini ili wapate hela ya kodi, maana ni zaidi ya miaka miwili sasa wanadaiwa, na mwenye nyumba amekuwa ni mtu wa kuwasumbua kila wakati. Sasa humu mwamba ni kapuku tu, hana jambo lolote lile, ila analelewa na Ana. Lakini licha ya kwamba mshikaji hana kitu, ila amekuwa ni mtu wa Kumfariji sana mpenzi wake na kumwambia utakiwi kabisa kuwa na mawazo, ila hiyo pesa itapatikana tu. Na binti anapata hasira sana, maana anaona anapitia wakati mgumu na mshikaji hana msaada wowote ule kwake. Lakini mwamba ilibidi ambembeleze sana Ana na kusema utakiwi kuwa na mawazo ya jambo lolote lile, maana kila kitu kitakuwa sawa. Na binti kwa sababu anampenda sana mchizi wake licha ya kwamba mwamba ni kapuku, ndipo anaamua kutuliza hasira na kumsikiliza mpenzi wake. Lakini huku upande wa pili nyumbani kwa Peter, kama kawaida Jackie amerudi kutoka kazini, lakini raundi hii hajarudi peke yake, amerudi na mwamba mwingine. Na binti anaendelea kumdanganya mume wake akiamini kwamba mwamba haoni na kusema kuwa leo amepata ugeni na huyu mshikaji aliyokuja naye leo anaitwa Clinton, na huyu mshikaji amekuwa ni mtu wa kumsaidia project nyingi sana ofisini kwake. Sasa Chazi kutaka mambo mengi, ndipo anamsikiliza mke wake na kumkaribisha Clinton. Sasa baada ya muda mfupi Clinton pamoja na Jacqueline wanashindwa kabisa kujizuia, wanaanza kuonyeshana mahaba wazi wazi, maana wanaamini hamna mtu yoyote yule ambaye anawaona. Sasa Jacqueline pamoja na Clinton wakiwa wanaendelea kushikana, ghafla Chazi anakuja na kumwambia Jacqueline kwamba inabidi ampigie Ana, ikiwezekana aje andae chakula, maana ni muda mrefu sana ajala na mwamba anahisi njaa kinoma noma. Na binti anamsikiliza mume wake na kumwahidi kwamba atazungumza na Ana. Na baada ya mazungumzo hayo Chazi anaondoka na kumwacha Jacqueline akiwa anaendelea kuenjoy na Clinton. Na baada ya muda kusogea, Clinton pamoja na Jackie wanaenda zao chumbani. Na baada ya kufika chumbani, binti pamoja na Clinton wakiwa wanaendelea kujivinjari, ghafla Ana anaingia chumbani kwa bosi wake bila kugonga mlango. Sasa Jacqueline alichukia sana baada ya kumwona Ana anaingia chumbani kwake bila kutoa taarifa, ndipo anasema hataki tena kumwona akiingia chumbani kwake. Na Ana anakuwa mpole na kumsikiliza Jacqueline, lakini yeye mwenyewe haamini kabisa kitu alichokiona, maana alikuwa hajawahi kabisa kufikiria kwamba Jacqueline atakuja kumsaliti mume wake. Lakini siku ikapita na Louis Charles akiwa yupo zake sebleni, ghafla mke wake anakuja na kumwambia kwamba ana shida na pesa, maana hiyo pesa ana shida nayo sana, na kuna baadhi ya vitu vya msingi sana kwake ambavyo anahitaji avinunue. Lakini Charles anasema yeye hawezi kabisa kutoa pesa, maana pesa alionao ni ndogo sana na inabidi awe na pesa nyingi sana kwa ajili ya matibabu. Sasa binti baada ya kumlazimisha mume wake kwa muda mrefu sana, hatimaye mwamba anajaa kwenye mtego na kukubali kwamba atampatia pesa Jacqueline. Na mchizi anamwambia mke wake kwamba endapo atampa pesa hiyo, basi anaomba itumie vizuri, maana pesa imekuwa ngumu sana kupatikana na yeye anahitaji pesa nyingi sana kwa ajili ya matibabu. Na binti anafurahi kinoma baada ya kusikia kwamba mume wake amekubali kumpatia kibunda. Sasa huyu binti kwa sababu alikuwa anafanya uhuni sana mbele ya mume wake, ndipo anaondoka na kwenda kumpigia Clinton na kumwambia inabidi wajiandae, maana pesa ambayo alikuwa anahitaji imeshapatikana. Na baada ya muda mfupi Jacqueline pamoja na Clinton wanarudi zao nyumbani baada ya kutoka kufanya shopping, na binti anaonekana akiwa na furaha sana, ila ghafla Ana anakuja na kumpa hongera bosi wake kutokana na shopping alizofanya. Sasa Jacqueline kwa sababu ampendi Ana kinoma noma, ndipo anamwambia kwamba sipendi kuona unanifuatilia na kuanzia leo sipendi kuona ukiniuliza jambo lolote lile. Na binti anakuwa mpole na kumsikiliza bosi wake. Lakini siku ikapita na Louis, Jacqueline pamoja na Clinton wakiwa wanafanya zao mazoezi, huku Chazi akiwa amejitega dirishani akishuhudia kila kitu kinachoendelea. Lakini Jacqueline pamoja na Clinton wakiwa hawajui jambo lolote lile kwamba mwamba anawaona, na waliendelea kufanya mazoezi na baada ya muda waliingia zao ndani. Lakini huku upande wa pili leo hii Ana akiwa zake nyumbani, ghafla baba mwenye nyumba amekuja tena kudai hela yake, maana binti aliahidi ndani ya wiki moja atakuwa ameipata pesa hiyo. Sasa mwamba anamwambia Ana kwamba nimekuja kuchukua pesa yangu, maana ile siku ambayo ulikuwa umeniahidi hiyo siku ndio leo, hivyo nimekuja kuchukua pesa yangu na sitaki maelezo yoyote yale. Sasa binti kwa sababu alikuwa hana pesa yoyote ile, ndipo anaamua kumuomba tena mwamba ikiwezekana amvumilie ndani ya siku mbili tatu atakuwa ameipata pesa yake, maana kwa sasa hana pesa kabisa. Sasa mshikaji alimfokea sana bidada, maana binti amekuwa ni mtu wa kumzungusha kila wakati, lakini baada ya muda mwamba ilibidi amuelewe bidada na kuondoka zake. Sasa muda ukasogea, na huku nyumbani kwa Charles mwamba akiwa amelala chumbani na mke wake, ghafla binti anapigiwa simu na binti anastuka sana baada ya kuona mtu anayempigia simu ni Clinton, maana hakutegemea kabisa kwamba Clinton atampigia simu kwa usiku huu. Lakini binti ananyanyuka na kwenda kupokea simu hiyo, na Clinton anamwambia binti kwamba yupo nje, hivyo wanahitaji waonane, maana ni muda mrefu sana hawajaonana na amemiss Jacqueline kinoma noma. Sasa Jacqueline kwa sababu alikuwa anamkubali sana Clinton, ndipo anaamua kumtoroka mume wake na kwenda kuonana na mwamba. Na Clinton baada ya kukutana na bibie, ndipo anaamua kumforce bidada na kusema inabidi wakalale pamoja, maana amemiss kinoma noma, hivyo inabidi amtoroke mume wake. Lakini kwa bahati mbaya sana bidada aliitwa chumbani na mume wake, hivyo ikawa ni ngumu yeye kuondoka ndani humo. Na mwamba anamuuliza mke wake, ulikuwa unaenda wapi usiku? Na binti anaamua kumdanganya Charles na kusema alikuwa ameenda sebleni kunywa maji, maana alikuwa anasikia kiu sana. Na mwamba anakuwa mpole na kumsikiliza mke wake, lakini kiukweli mwamba alikuwa anaelewa kila kitu kinachoendelea, lakini aliamua kuvunga tu. Lakini siku ikapita na Louis Anna anamshukuru sana bosi wake baada ya kumtumia pesa ili aweze kulipa kodi, maana alikuwa hana uhakika wowote ule kama ataweza kulipa kodi kwa sababu alikuwa hana kabisa pesa. Na Charles anasema usijali kabisa kuhusu jambo hilo, na endapo ukiwa na shida nyingine usisite kuniambia, maana wewe ndio mtu pekee ambaye umekuwa ukinipigania kila wakati. Na binti anamshukuru sana bosi wake na kusema hakutegemea kama angeweza kupata pesa hiyo, maana alikuwa anapitia wakati mgumu sana kwenye maisha yake. Hasa wakiwa wanaendelea na mazungumzo, ghafla Jacqueline anatokea na kumuuliza mume wake nini kinachoendelea kati yake yeye pamoja na Ana, na mshikaji anaamua kumwambia ukweli Mke wake kwamba alimsaidia pesa ya kodi Ana, hivyo Ana alikuwa anamshukuru tu na hamna chochote kile kinachoendelea. Sasa Ana anajikuta anapata hasira sana baada ya kusikia maneno yake kutoka kwa mume wake, ndipo anamwambia mshikaji kwamba huyu ni binti wa kazi tu, hataki kupewa pesa nyingine zaidi ya mshahara wake. Lakini Chazi anaamua kumtetea Ana na kumwambia mke wake kwamba huyu Ana sio mfanyakazi wako, ila huyu Ana ni familia yetu, hivyo hutakiwi kumdharau kwa jambo lolote lile. Na binti anapata hasira sana baada ya kusikia maneno yake kutoka kwa mume wake, ndipo anaondoka zake. Sasa huu ndio mwisho wa episode ya kwanza ya movie yetu, lakini episode ya pili utaipata hapa hapa kwenye chaneli yetu. Na pia najua utakuwa unajiuliza ilikuwaje kwaje baada ya Mwamba kujua tabia chafu ambazo mke wake alikuwa anazifanya. Je, aliendelea kumvumilia ama aliachana naye? Lakini majibu ya maswali yako utapata hapa hapa kwenye episode ya pili ya movie yetu, hivyo usiondoke na ukae karibu na chaneli yetu ili wa kwanza kupata movie zetu. E bwana, mimi naitwa Vasco Limes, utakuwa na mimi kwenye chaneli yetu hii mpya ambayo inaenda kwa jina la African Movies. Hivyo usahau kusubscribe ili wa kwanza kupata movie zetu, na movie zetu utazipata kila siku kuanzia saa 6:30 mchana hapa hapa kwenye chaneli yetu. Asante.